Kijana aitwaye Zuberi alirudi kijijini baada ya miaka mingi ya kusoma mjini, lakini moyo wake umeiva kifikra na kimwili. Lakini hakujua kuwa moyo wake ungeingia kwenye mtego. Siku ya kwanza alipofika nyumbani kwao, alikutana na mtu ambaye hakutarajia. Binamu yake, Neema. Jina lake lilikuwa zuri ajabu. Neema alikuwa amekuwa, si yule msichana mdogo aliyemjua zamani, na katika macho yake alikuwa na tabasamu la kuvunja roho, macho yenye hadithi. Walipoangaliana kwa mara ya kwanza, kulikuwa na kitu kisichoelezeka, kitu kilichokatazwa, lakini kilikuwa na nguvu kuliko wao. Tulijua fika kuwa uhusiano wetu ulikuwa hatari, lakini hisia zetu zilikuwa zimetawala kila kitu. Hatukuweza kupingana nazo. Usiku huo walikaa nje wakitazama nyota, na macho yao yalikutana, yakibadilishana hisia nzito zilizofichwa. Zuberi hakujibu. Macho yake yalitazama mbali, kwenye giza lililokuwa likimeza matumaini yao, lakini moyoni tayari alikuwa ameanguka.
Nilirudi nyumbani bila kujua nitakutana na hatima yangu. Na hapo ndipo nilipomuona binamu yangu akiwa tofauti kabisa. Macho yetu yalipokutana, kila kitu kilisimama. Tulikaa chini ya nyota, lakini hatukuwa salama tena. Hii si sahihi, lakini moyo wangu haukusikiliza akili. Nilijaribu kupambana, lakini nilishindwa. Na hapo ndipo tulivuka mstari. Lakini hatukujua kulikuwa na macho yanayotutazama gizani. Mapenzi yetu yalikuwa hatari kuliko tulivyofikiria. Nilimpenda, lakini si kila penzi lina mwisho mzuri.
Asubuhi iliyofuata walijaribu kujifanya kama hakuna kilichotokea, lakini hawakujua. Hai, walikuwa tayari wamechelewa. Kulikuwa na macho yaliyokuwa yameona kila kitu. Na siku hiyo ndipo maisha yao yalibadilika milele. Na macho hayo hayakuwa ya mgeni. Macho yale yaliyowaona yalikuwa ya mtu aliyemheshimu sana. Zuberi alisimama ghafla, na siku hiyo ndipo maisha yao yalibadilika milele. Hawakujua la kufanya. Walitazamana, hofu zikiwa zimetanda usoni mwao. Ghafla mlango ukafunguliwa kwa nguvu, ukifichua uso wenye ghadhabu wa jamaa yao wa karibu. Walijua kwamba walikuwa wamevuka mstari mtakatifu wa familia. Hofu iliwatawala, wakitafakari adhabu itakayofuata. Kila jicho lilianza kuwa na maana, kila ukimya ukawa mzito.
Baada ya usiku ule, hakuna aliyelala kwa amani. Nilimwangalia, nikajua tumeanza kitu hatari. Lakini tulichelewa. Tayari tulikuwa tumeonekana. Na aliyetuona hakuwa mtu wa kawaida. Neema alianza kuogopa, si kwa ajili yake, bali kwa ajili yangu. Nilijua lolote linaweza kutokea. Lakini mapenzi yetu hayakutaka kuacha. Tukikamatwa, tutapoteza kila kitu. Nilimwangalia, nikamwambia, niko tayari kupoteza kila kitu kwa ajili yake. Na hapo ndipo kila kitu kiliharibika.